Kwa jina naitwa Meshak Joktan Mgaya, ni msemaji msaidizi wa Charming Charity Organization. Sisi Charming Charity Organization ni kikundi kilichoanzishwa na wanafunzi wa kwanza Marian Boys chini ya kiongozi wetu John Robert Mkonyi, na baada ya yeye kuanza, kwa sababu ana maono makubwa, akatusogeza, tumeweza kusogea shule za karibu kama Marian Girls, Precious Blood na shule nyingine nyingi. Kwa hiyo sisi tukiwa ni wanafunzi tunajaribu kusaidia vijana wenzetu katika jamii na kupeleka misaada sehemu mbalimbali ambazo tunaweza kuzifikia ili kila mtu kwenye jamii aweze kuinuka kwenye maisha, kwa sababu tunaamini hakuna aliyezaliwa ili ateseke. Wote tumezaliwa ili tuyafurahie maisha. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuwapa watu wote nafasi ya kuyafurahia maisha kama ambavyo sisi tumepata nafasi. Kwa hiyo sio kuwa tuna uwezo mkubwa, lakini katika kidogo tunachokuwa nacho tunapata furaha kufanya, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu anatuwezesha tunafanya hii kazi vizuri tukishirikiana kama wanafunzi kupitia michango mbalimbali na kwa njia nyingine. Lakini pia tulikuwa tunapenda kama kukiwa na nafasi tungepata zaidi sponsors wa kutuwezesha ili tuweze kufanya zaidi ya hapa. Tuna ndoto kubwa za kupeleka hiki kitu sehemu ya mbali sana kuliko hapa tulipo. Lakini yote ya yote tunamshukuru Mungu. Tumekuja mahali hapa Umra Orphanage Center ili kutoa sehemu ndogo ya tulichonacho na watoto hapa waweze kufurahi. Tunawashukuru viongozi wa hapa kwa kutupokea, wametupokea vizuri sana, tumefarijika na tunaamini tutakachokitoa kitasaidia kuweza kuendeleza maisha mazuri kwa watoto hapa Umra Orphanage Center, na tunategemea kutakuwa na wengine wengi wa kuja sehemu hii Umra Orphanage Center ili waendelee kutoa msaada, lakini pia na kutusaidia sisi Charming Charity Organization ili tuweze kufikia maeneo mengine mengi zaidi na kutoa msaada zaidi kwa watu wengi. Asante.
Kwa majina naitwa John Robert Mkonyi na mimi ni mwanzilishi wa hiki kikundi cha Charming Charity Organization. Charming Charity Organization nilianzisha mwaka 2021 nikipata support kutoka kwa wanafunzi wenzangu wa Marian Boys. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia, maana tumeweza kutembelea vituo kadha kwa kadha. Kwa mfano tumeweza kutembelea Dogodogo Center mwaka jana, tukatembelea Msimbazi Child Center, lakini pia tukaenda kutembelea gereza la vijana lililoko pale Upanga. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru watu wote ambao wameweza kutusaidia kufika mahali hapa, wanafunzi wenzangu, waandishi wa habari pamoja na watu wazima wengine wote waliweza kutuwezesha kufika hapa. Ningeomba support kutoka kwa nyinyi watazamaji wetu ili muweze kutusaidia tuweze kufika mbali. Kuna uhitaji mkubwa hapa Tanzania, kuna vijana wengi, watoto yatima, watoto wa mitaani ambao wanahitaji support kutoka kwetu. Hawawezi kupata support hiyo kama sisi wenyewe hatuna motivation ya kwenda kuwasaidia. Hivyo ningependa muweze kutusupport ili tuweze kufika mbali zaidi. Asante.
Ndiyo, kwa majina naitwa Rahma Juma Kishumba, ni muasisi wa Umra Orphanage Center, ni mlezi wa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Hivi usiku wa leo nina furaha kubwa sana, vijana wamekuja kuwatembelea vijana wenzao, pia na mimi nitasema wamekuja kututembelea kwa lugha nyingine. Nasema asanteni sana, na katika kufika kwao wametuletea vitendea kazi vinavyofaa kwa wenzao, kuanzia chakula, mavazi na kadhalika, vitu vya usafi, sabuni na vitu vingine. Hivyo basi sina budi ya kusema Mungu awalipe kila la heri wote.
Waliohudhuria na ni wengi, takriban kama wanafunzi 100. Asanteni sana, karibuni tena.
In due honor, I would like to mention some few supporters who have supported us through this journey till we reached here, whereby I would like to mention the Church of St. Joseph the Second, whereby they have given us a lot of support in material and prayers. Also, I'd like to appreciate Marian Girls Organization, Open Hearted Foundation. I would like to appreciate Capuchin Boys. I would like to appreciate Marian Boys. I would like to appreciate Precious Blood students who have provided us with different supports. Plus, I would also like to appreciate the Kifa NMB organization, whereby they have given us various stuff for this charity event that we have done today. Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.